Watu walivyomrubuni Haruni kwa sababu ya kuona Musa amekawia kushuka, amewaacha peke yao. Maandiko yanasema wakamwambia Musa, hiyo ni Kutoka 32:1 mpaka 6, kwamba awafanyie miungu itakayokwenda kwa ajili yao. Maana huyo Musa hawajui yaliyompata akiwa katikati ya milima. Haruni akasema zivunjeni basi pete zilizo katika masikio ya watoto wenu. Maandiko yanasema akaifanya kwa patasi, akatengeneza ndama. Akiwa Musa anaongea na Mungu, nisikilize vizuri. Musa akiwa anaendelea kuongea na Mungu akiwa mlimani, akaambiwa na Bwana kwamba watu wako wamejiharibu nafsi zao. Manake wamefanya uzinifu pamoja na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wameharibu nafsi zao. Manake kitendo walichokifanya, nisikilize, utukufu wa Mungu katikati ya mtu binafsi ni lango la Mungu kufanya au kupitisha nguvu zake juu ya kanisa au taifa. Ndio maana Musa kipindi yuko mlimani anazidi kung'ang'ania kupewa amri na Bwana. Mungu akamwambia Musa, shuka, maana watu wamejaribu nafsi zao. Maana yake utukufu ule ambao ulikuwa umekaa umewazunguka, au mimi Mungu niliyekuwa nimekaa katikati yao nimeondoka. Upo kwenye biashara, au wewe ni mtumishi, au ni mwana maombi, au una ngazi yoyote ya huduma iko ndani yako, na kuna mtu alikwambia ukifika mkoa fulani ukafungue huduma, na kuna mtu amekwambia ukisali kanisa fulani utamwona Mungu, lakini unafika kwenye hilo kanisa yule mtu anakuacha. Lakini nina habari njema kukuambia kwamba hata kama mtu amekuacha, na kuna watu ambao ni tegemeo kubwa kwenye maisha yako na hauwezi ukaona msaada wao katika nyakati hizi, ninachotaka nikwambie kwamba kuna utukufu wa Mungu utashuka na kuja kukusaidia na kukutoa kwenye hiyo tabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliposhuka, nisikilize, Mungu alipotoa utukufu katikati ya wana wa Israeli, kilichotokea, Mungu akaachilia malaika. Alipoachilia malaika, maandiko yanasema uso wa Mungu ukatoka katikati yao. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza, uso tafsiri yake ni utukufu wa Mungu uliokuwa umekaa pamoja nao. Ndio maana Musa akienda mara ya pili baada ya kuvunja mbao, akaona arudi ajiungamanishe na Mungu upya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnanielewa? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna upako mkubwa unaenda kushuka Afrika kwa ajili ya kanisa la Bwana. Kwa hiyo wale watu watakuwa kuwa tayari kukamatana na ule upako na nguvu za Mungu, wataona mabadiliko kwenye huduma zao, wataona mabadiliko kwenye ndoa zao, wataona mabadiliko katika maisha yao ya kawaida, maisha yao ya kila siku, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba cha kwanza utukufu wa nyumba hii uwe mkuu kuliko wa nyumba ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu atakaa katikati ya watu, au nguvu za Mungu zitajifunua katikati ya maisha ya watu. Maana yake Mungu anarudi kukaa, uso wa Mungu unataka kurudi kukaa kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Tanzania, watu wa Mungu na watu wa Bwana. Mungu anawaletea ujumbe, anasema anataka kuamsha hali mpya kwa ajili ya Afrika na kwa ajili ya Tanzania. Watu wa Mungu wakae tayari kukaa na Bwana na kumtumikia Bwana. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Oh, haijalishi kwamba tunapita kwenye mapito magumu kiasi gani. Oh, lakini ninachohitaji ni kukaa karibu na utukufu na nguvu za Mungu. Manake ninapokaa karibu na utukufu na nguvu za Mungu, kuna mabadiliko nitayaona. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akasema jambo moja ninalotaka kwa Bwana ni kukaa mbele zake siku zote za maisha yangu. Na akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Manake Yoshua anataka kujiconnect na utukufu au udhihirisho wa Mungu katikati ya maisha yake. Amechoka kukaa peke yake, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na sisi wa Tanzania mmoja mmoja tunasema sisi Tanzania tutamtumikia Bwana, sisi Afrika tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, neema, andika neema, kibali na rehema na fadhili. Andika hivyo vitu. Funua kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 mstari wa 12. Kutoka 33, ndiyo karibu. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa wawe nami, walakini umesema na kujua jina lako. Sasa basi nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, ili nipate kujua, nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Jinsi ya kukaa na kujiunganisha na utukufu wa Mungu unaorudi na nguvu za Roho Mtakatifu duniani kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja. Kitu cha kwanza, Musa alipotaka utukufu au uso wa Mungu urudi katikati yake. Kuna watu mko hapa hamuoni utukufu wa Mungu. Tunapoongelea utukufu wa Mungu, usije ukasahau ni udhihirisho wa Mungu katikati ya maisha yako. Kwa kuna watu mpo hamuoni udhihirisho, hamuoni kabisa kama Mungu anatembea na ninyi. Hauoni kama kuna neema ya Mungu ipo katikati ya maisha yako. Kwa maana hiyo, kuna wakati unahisi kama Mungu ametoweka katikati ya maisha yako, kwa sababu unapoomba hauoni upako na nguvu za Mungu. Unapofunga huoni badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Unajitahidi kutoa sadaka, huoni badiliko la namna yoyote. Kitu kimojawapo ili kurudisha utukufu wa Mungu uliopotea katikati ya maisha yako katika nyakati hizi za mwisho, lazima ujue wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu kitu ambacho kimewekwa ndani yako. Musa ndio anatuelezea hapa, anasema ya kwamba Mungu umesema wanijua jina lako. Tafsiri yake ni kwamba Mungu wewe wanijua ulichoniitia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema kwamba Mungu wewe wanijua jina langu. Maana yake Mungu wewe wajua wito ulioniitia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Musa anasema Jue nimepata neema. Sema neema. Katika kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ili uso wa Mungu utembee pamoja nawe, you must know about the grace of the living God upon your life. Inatakiwa ujue neema ya Mungu juu ya maisha yako. Cha kwanza nimekuambia kujua wito ambao Mungu kaweka ndani yako. Cha pili, kujua neema ya Mungu iliyoko juu yako. Kitu cha tatu, kuomba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne, kuomba rehema. Cha tano, kuomba fadhili. Kwa vitu vitano, andika hivyo, vitu vitano ambavyo Mungu ili arudishe uso wake uende pamoja nami au utukufu wake uwe pamoja nami. Kitu cha kwanza, nijue wito. Cha pili, neema. Cha tatu, kibali. Cha nne, fadhili. Cha tano, rehema. Ndivyo vitu ambavyo Musa alienda kuongea na Mungu. Kwa habari ya neema ya Mungu juu ya Musa, Musa alikuwa anajaribu kumwambia Mungu, uliniambia hakuna mtu atakayesimama nami siku zote za maisha yangu. Kwa mojawapo ya neema iliyokuwa juu ya mtumishi wa Mungu Musa ni kwamba wale watu ambao atakutana nao Mungu lazima atamshindia. Musa alikuwa ana karakta moja, alikuwa na tabia moja, alikuwa sio mwongeaji. Biblia inasema katika watu waliokuwa ni wapole chini ya jua, Musa alikuwepo namba moja. Twenda sawa sawa. Kwa Musa haikumpa shida, kwa sababu alijua anachotakiwa ni kutembea na neema ya kuwa mpole, na neema ya Mungu ya kumpigania itakuwa pamoja naye. Sasa kuna watu wengi hawajui neema ya Mungu iliyoko juu yao katika nyakati ya utukufu wa Mungu kurudi katika maisha yao. Kwa sababu ukitaka uso wa Mungu utembee pamoja nawe, ni lazima wewe mwenyewe ujijulishe kwamba mimi kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, ili upako na nguvu za Mungu zitembee pamoja nawe, ili unapokuwa unaanza kuomba kwamba kwa habari Mungu, sasa nimekaa hapa muda mrefu, nami ninatamani sana upako na utukufu wako jifunue, manake natamani udhihirisho wa nguvu zako Mungu jifunue upya. Ninaomba, ninaijua neema uliyoweka juu ya maisha yangu. Kwa Mungu ninaomba kibali. Kwa hiyo ile neema inaenda kwa ajili ya kibali. Alafu kitu cha pili, Mungu anashuka anakufadhili katikati ya watu ambao haukutakiwa kufadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona unaanza kupata kibali. Usije ukatamani kutumia mgongo wa mtu kupata neema sehemu. Nirudie. Usije ukatamani kufadhiliwa sehemu kwa neema ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una watu wakubwa unaofahamiana nao, sawa sawa, mweke Mungu wa kwanza ili akusaidie kuvuka unapotakiwa kuvuka. Watu wanakuwepo, watu wanaondoka, lakini Mungu hudumu milele, maana amekaa kwenye milele. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama, narudia, una mtu unafahamiana naye ambaye angeweza kukusaidia kwa namna yoyote ile ambayo wewe unaifikiria ni bora, mtangulize Yesu kama mdhamini wa maisha yako. Kitabu cha tusomee Waebrania 12 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Soma hata kama Biblia ya Kiingereza soma ukifika. Karibu. Kaa tu, kaa. Ndiyo Biblia inasema, sema na Yesu mjumbe wa agano jipya Inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya. Sema na Yesu mjumbe wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tafsiri yake ni kwamba katikati ya mazingira yote ambayo agano jipya lilitaka kuletwa duniani, Yesu alifanyika mjumbe katika kile kikao. Paulo anamtaja kama mdhamini wa agano jipya. Kwa katika mfumo wa utukufu wa Mungu ulioko duniani katika nyakati za agano jipya, mdhamini wa kwanza wa maisha yetu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Mungu. Kwa ukitaka kufanya application yoyote, usitangulize jina la mtu ambaye ni mkubwa, ambaye unafahamu kwamba akakufanyie kazi au akakutaje ili upate kibali. Achilia jina la Yesu katika ulimwengu wa roho ili likakupe kibali machoni pa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutegemea mtu, cha kwanza, watu wanakufa, watu wanabadilika tabia. Akibadilika tabia mtu aliyekudhamini, maana yake wewe unapoteza uaminifu wako katika kile kitu ambacho amekudhamini. Lakini Yesu yeye habadiliki, hana tabia mbaya, maana kwanza ameketi kwenye umilele. Cha pili, Biblia inasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kuna wakati unatamani urudishe uso wa Mungu utembee na wewe. Nisikilize, uso wa Mungu unapotembea na wewe, wakati mwingine huhitaji kuomba kesho uende ukahubiri. Unahitaji kukaa na Mungu tu ili uende ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi, utukufu wa Mungu unapokaa juu yako haukuhitaji kukusumbua. Wakati mwingine ufunge sana au mara kwa mara ili Mungu atembee na wewe. Unahitaji utunze utukufu ili Mungu akufanikishe. Ngoja nitoe mfano. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 5, maandiko yanazungumza habari ya Hana. No, yanazungumza habari ya Eli, Hofni na Phineas na kuhani Eli. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza habari ya mke wa Phineas ambapo alisikia sanduku la Mungu limeondoka katikati ya wana wa Israeli. Hello? Maandiko yanasema aliposikia akajiinamisha, akajifungua. Mtoto akamwita Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka. Si ndio tafsiri yake? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akamwita Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Na utukufu wa Mungu ulipoondoka katikati ya vita, maandiko yanasema wana wa Israeli walipigwa. Kumbuka Eli alikuwepo hekaluni na anaomba, lakini utukufu wa Mungu ulipoondoka walipigwa. Nisikilize tena, wana wa Israeli walipokuwa wakiomba hawakurudisha utukufu wa Mungu. Ila Musa kwa sababu alipata neema, sema neema, kibali, na wito wake ulijulikana, utukufu ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wana wa Israeli, Biblia inasema wana wa Lawi walijikusanyika mbele za Musa, wakaomba na wakawachinja baadhi ya watu, lakini utukufu wa Mungu haukurudi. Mungu ndo akawaambia kwamba ninyi wana wa Israeli ni watu wenye shingo ngumu, nitawaacha nami nitatuma malaika aende pamoja nanyi, lakini mimi sitaenda pamoja nanyi. Kwa sababu walijua kabisa Mungu Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mtu ananielewa anataka avuke hapo. Sikiliza nirudie. Wana wa Israeli wamekaa kwenye maombi, wanaomba toba na rehema, haikurudisha utukufu wa Mungu. Ilimpa Musa tena gharama nyingine kwenda kukaa mbele za Mungu na kumkumbusha habari ya neema, kibali, wito na rehema na fadhili, kwamba Mungu ulituambia 1 2, nawe wanijua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa kabisa kutembea kwa mazoea au kwa kutumia akili kwenye maisha yako. Tembea kwa kutumia neema. Wafilipi 4 mstari wa 6-7, usisome. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba, kusali na kushukuru. Alafu Biblia inasema haja zenu zijulikane na Bwana. Alafu mstari wa 7 Biblia inasema na amani ipitayo akili itawahifadhi mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa, usijisumbue kutafuta utajiri, usijisumbue kutafuta mambo mengi. Katika kila kujisumbua kwako kuwe ni kuomba. Yaani kama unajisumbua wewe, you have to pray. Natakiwa uombe. Huko ndiko kujisumbua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utaona upako na utukufu wa Mungu unarudi katikati ya maisha yako, na ukijua neema iliyoko juu yako, na ukaenda mbele za Bwana ukauliza, ukaomba juu ya neema ya Mungu iliyokuwa imekaaga juu yako irudi, kwa sababu kuna upako wa Roho Mtakatifu utakaweza kukusaidia ili unapoenda kuomba maombi yako yasikilizwe. Kwa isikupe shida, neema ya Mungu itakaa juu yako na ule utukufu wa Mungu utakaa juu yako. Utukufu wa Mungu, narudia, ni Mungu kujidhihirisha kila eneo kwenye maisha yako. Kuna wengine hawana muunganiko kabisa wa kimaombi kwa sababu ya utukufu wa Mungu upo, lakini lugha zipo kwenye vinywa vyao. Nirudie, kuna wengine wananena kwa lugha, lakini utukufu wa Mungu haupo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Wengine wanaongea kwa lugha za mbinguni, wana maandiko ya kutosha, lakini utukufu wa Mungu hauko juu yao. Siku moja Petro akamuuliza mwalimu, walipokutana na kiwete akamuuliza, je, mwalimu, naomba uniambie, huyu ametenda dhambi au wazazi wake? Yesu akamwambia, hapana, aliyetenda dhambi kati yake huyu au wazazi wake, isipokuwa ili utukufu wa Mungu ujifunue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili nguvu za Mungu zishuke katikati yake, kwa sababu neno msalaba kwao waliopotea ni upuzi. Kwetu Bwana sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tupatao wakati wa mateso. Maana yake kuna msaada tunauhitaji, lakini utukufu wa Mungu umeondoka. Kuna vitu tunavihitaji mbele za Mungu, lakini utukufu wa Mungu umeondoka. Una wakati unabanwa shida mpaka uombe, lakini utukufu wa Mungu ukikaa juu yako hautahitaji kuomba, kwa sababu Mungu tayari anaujua wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mojawapo ya neema ambayo itakayokuwa imekaa juu yako, kama Eliya aliifahamu neema ya Mungu iliyoko juu yake. Kwa alipokuwa anaomba kwa habari ya mvua isinyeshe miaka 3 na miezi 6, Eliya hakuomba kwa sababu awaonyeshe watu ana uwezo wa kuomba. Aliomba kwa neema. Aliomba kwa sababu anaujua wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani utukufu wa Mungu urudi pamoja nawe, na utukufu wa Mungu ukikaa pamoja nasi, nasi tukajua kuenenda na huo utukufu wa Mungu unaojifunua katikati ya maisha yetu, tutaona muunganiko mkubwa kwa ajili ya Watanzania. Tutaona muunganiko mkubwa kwa ajili ya Afrika. Nami nimekuambia kuna upako, new anointing inaenda kushuka Afrika ambayo hujawahi kutuona. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Afrika inakuja kuwa ni madhabahu ya Mungu itakayofanya kazi kwa ajili ya ukombozi wa Yesu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aambatane na huo upako ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mbele za Bwana ukamwambie Mungu, ninaomba kama kuna mahali nilikosea, damu yako iwe pamoja nami, ukanirehemu mahali popote ambapo nimemistake, nimekosea. Neema na kibali Bwana vikawe pamoja nami. Nawe Mungu unanijua wito ulioniitia. Nawe Mungu umenipitisha katika mambo mengi magumu, lakini sijawahi kuona Mungu ameshinda. Musa usije ukafika, alifika kwenye hatua ngumu. Anaona watu ambao wametoka nao Misri wamejaribu nafsi zao, hawaamini tena katika Mungu. Musa alichoamua akaenda kuuliza neema ya Mungu. Musa angetamani kwenda hivyo hivyo, maana Mungu alimwambia mtaenda, si ndio? Lakini Musa yeye akasema, kwanza Mungu ninaomba neema na rehema. Mungu akamwambia, nitamhurumia yeye nimhurumiaye, nitamrehemu na yeye nimrehemuye. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa angeweza kusema, Mungu sawa, kama umesema tutaenda, haina shida, Mungu niko tayari kwenda. Tunaenda sawa sawa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatembea hawana utukufu wa Mungu mahali hapo. Lazima kuna hatua ngumu tu utakuwa unapitia. Lazima kuna mambo magumu tu utakuwa unapitia. Kwa sababu utukufu wewe katika ulimwengu unaitwa Ichabod, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Wana wa Israeli nimekwambia, Kuhani Eli yupo tena, ilikuwa ni kipindi cha yeye kufukiza uvumba kwenye hekalu la Bwana, na anaomba juu ya vita inayoendelea. Lakini sanduku la Bwana lilipoibiwa, kwa sababu watoto wake walilichezea sanduku, sanduku la Mungu likachukuliwa na Filisti. Biblia inasema sanduku la Mungu lilipokaa juu yao, wana wa Israeli walikuwa na Bwana. Lilipoondoka, aliposikia, hebu nisikilize, ni kitu gani kipo kwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya maisha yetu, kiasi ambacho utukufu wa Mungu ulipoondoka katikati ya wana wa Israeli, mtu aliposikia taarifa akajifungua. Whatever the case, kwamba muda ulikuwa bado, lakini when the time aliposikia kwamba sanduku la Bwana limeondoka, utukufu wa Mungu umeondoka, akasikia uchungu, akafa, akajifungua. Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine usije ukaona mambo yanatokea ukafikiri utukufu wa Mungu upo. Maana hata mke wa Phineas aliposikia akajifungua, maana yake alipata jambo jema, si ndio? Lakini utukufu haupo katikati yake. Usije ukadanganyika na kuona mambo mema yanaendelea katika maisha yao. Maana hata wana wa Israeli maandiko yanasema Bwana aliwaambia mtaenda pamoja na malaika. Sio kwamba mtapigwa mkienda pamoja na malaika, lakini utukufu wangu au uso wangu hautakuwa pamoja nanyi. Musa akajua umuhimu wa utukufu wa Mungu katikati ya kusanyiko. Akasema, Mungu, kama utukufu wako hautaenda pamoja nami, Mungu usinichukue mahali hapa. Manake Musa alikuwa anatamani atembee na neema ya Mungu. Maana alijua nitakapotembea na neema ya Mungu, nitakapotembea na kibali cha Mungu, kuna mahali sitashindwa. Kuna wakati ukitembea na malaika, malaika anakasirika. Soma Biblia. Malaika na wakati anakasirika, anakupiga. Lakini ukitembea na Mungu ana rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima utembee na Mungu kwa ngazi ya wewe kama lango, kwa ajili ya watu wengine wapate utukufu wa Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika ulicho nacho watu wapate na wao uamsho, kwa sababu wewe Mungu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie. Endelea kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa 14. Karibu. Ndio. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nawe, usituchukue kutoka hapa. 16. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe utukufu au Mungu kujidhihirisha katikati ya maisha yako ndio watu kujua kwamba neema ya Mungu ipo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe utukufu, nirudie, utukufu wa Mungu kuwa pamoja nawe ndio watu kujua umepata neema machoni pa Bwana. Ndio maana Musa akakataa kwenda na malaika, maana alijua watu watampiga, watu watambeza, watajua huyu jamaa hana kibali tena kwa Mungu wake. Ngoja nikupe mfano. Unajua hiyo ni hii hapa. Wewe umeteuliwa na rais, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini rais anakuja anakuambia, kwa sababu ya kosa ulilofanya, tuenda sawa sawa, kwa sababu ya kosa ulilofanya, kuanzia leo sitaki unipigie simu. Wapigie watu wote walioko chini yako, lakini sio mimi. Na ninakupa hawa askari hawa ndio watakuwa wanakusaidia, ila mimi sihusiki na sikufuti kazi. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima utapata shida. Sasa si bora niache tu, si ndio? Utasema bora hii kazi nifanyaje? Niache. Hiyo ndiyo mfano wa Musa. Ndicho Mungu alichomwambia Musa. Musa, sitaki kwenda na wewe, ila nakupa hawa malaika walioko pamoja nami, ndio uende pamoja na utafika. Musa akasema, hii hapa, Mungu, kama usipoenda pamoja nasi usinichukue kutoka hapa, bora nife hapa hapa. Musa aliomba maombi magumu, akasema, Mungu, ninaomba kama usiponichukua nifute kwenye kitabu chako. Sijui kafikiri manake Musa alikuwa anaenda kwenye maombi ya kiapo. Kama tu Mungu kwa dhambi hii tuliyoitenda, nawe Mungu Kataa kutusamehe, nawe Mungu umeficha uso wako, basi Mungu usiniue mahali hapa, na uso wako utoke pamoja nami na unifute kwenye kitabu chako, kwa sababu umesema hautaki kwenda pamoja nasi. So, Mungu wewe ndio umesema kwamba nimepata kibali machoni pako, nawe wanijua jina langu na nimepata neema. Mungu atakaposikia Farao itakuwaje? Lazima kuna wakati uende mbele za Mungu, ongea na Mungu, mwambie Mungu, hawa watu watasema mimi nimewatoa hawa watu. Watasema Mungu, mimi umeniita, lakini hawa watu Bwana watasema huyu hajaitwa na Mungu. Mungu, hebu jionyeshe basi kwenye maisha yangu kwamba upo pamoja nami. Hata wale watu ambao wanaona maisha yangu waseme huyu kweli Bwana yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, usiniache, usiniache Bwana, kwa sababu watu walionizunguka wataona biashara yangu inakufa, watu walionizunguka wataona mambo yangu yanakufa. Ili Mungu mambo hayo yote yasitokee. Leo, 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 leo ninaomba Bwana nguvu zako zishuke, ninaomba na utukufu wako ukae katikati yangu, ili wale watu waseme nimepata neema na kibali machoni pako. Lakini hao malaika Mungu nimetembea nao na watu wamenipeza, lakini jioni ya leo ninaomba upako wako na nguvu zako zitembee upya na mimi. Karabosata ya mandarabosha. Oh, ninafanya huduma kwenye mazingira magumu, nimefunga kwa muda mrefu, lakini sioni mipenyo kwenye huduma. Oh, ni kwa sababu Mungu natembea na malaika, ni kwa sababu utukufu wako umeondoka. Mungu, watu sasa wajue ya kwamba utukufu wako umerudi, na wajue nimepata neema machoni pako. Karabashanda rabasata rabasiki rimanda rabashenda rabasata yamando robosiki. Simama kwa miguu yako. Ripa shate kerebosata ya parabasata yaman. Oh, wewe ni Bwana Mungu wetu tunayekuabudu na kukutukuza. Heshima ni za kwako Mungu wetu, na neema ni za kwako. Wala hakuna Mungu mwingine wa kufananishwa nawe, wala hakuna Mungu wa kulinganishwa nawe, e Bwana. Tunakuinua na kukubariki Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakutukuza Bwana jioni ya leo mahali hapa. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninaomba rehema na neema na kibali na wito wangu ujulikane kwako, na fadhili zako ziwe pamoja nami, na nguvu zako uwe pamoja nami. Nisaidie Bwana, nishindie Bwana. Wewe umesema waujua wito wangu, waujua wito wangu, una neema yako iwe pamoja nami, na nguvu zako ziwe pamoja nami, na upako wako e Bwana uwe pamoja nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu nisamee, Mungu nisamee nilipokosea. Shatandarabasa. Rimandorobosata ya parabashandarabasiki. Yeroboshandarabasati kirimandorobosata ya. Bwana tusaidie. Emu omba mahali ulipo, unaweza ukaomba. Ribo shata ya katandarabosi. Oh, rimandaraboseke ya panda bakorobo shandarabose. Wewe ni Mungu wa neema na utukufu, na heshima na nguvu ni za kwako Bwana. Orobo shanda. Turudishie utukufu wako, tuone neema yako Bwana, na watu wakajue kwamba Mungu umetuita. Bwana usituache, usituache, usiache Afrika, usiache Afrika Bwana, usiache Tanzania. Oramando roboshati kidibosa. Wewe Mungu umetuambia kwamba Bwana kuna nguvu zako juu ya Afrika zitashuka. Tunaomba mando robosa.
Bwana, mahali kama Afrika, kama Watanzania tumekukosea, tunaomba tusamehe. Neema yako Bwana Afrika ikatuangazie tena, upako wako Bwana ukashuke tena katika jina la Yesu. Ninaomba utukufu wako ukae juu ya kusanyiko lako mahali hapa. Ninaomba utukufu wako Bwana ukae juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Bwana ikae juu ya watu wako katika jina la Yesu. Uweza na mamlaka vikae juu yao kuanzia sasa. Rabashandarabas. Neema na rehema Twakuabudu Bwana, umejawa neema na rehema.
Neema na rehema twakuabudu Bwana.
Nyanyua mikono.
Bwana umejawa
Neema na rehema. Huku unakamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka.
Bwana umejaa neema na rehema
Yes. Kamata sadaka.
na kuabudu Bwana. Yesu umejawa na rehema
Na Baba, ninabariki matoleo haya katika jina la Yesu Kristo. Kwa mtu mmoja mmoja atakayenyosha mikono yake kukutolea wewe Mungu wetu, ninabariki mikono hiyo ambayo Bwana inanyosha kukutolea katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, bariki sadaka hizo Mungu, zikambatane na utukufu wako. Maana wiki hii, siku hizi tatu ambazo Mungu umetupa ni za watu kutoka na kufunguliwa na utukufu, dhihirisho wako Bwana katika maisha yao. Wengine katika huduma, katika maombi, katika neema, katika biashara, katika kibali. Bwana, neema yako ikajifunue, ikaifunguke na ikajifunue katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono. Nanda basata yaba. Karibu tumtolee Bwana. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho. Baba pokea,
Pokea sifa hizi
Bwana wangu tena,
tena uzibariki,
o Bwana uzijaze,
uzijaze baraka
pia
pia na roho.
Amina. Unaweza ukakaa taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Bwana, nitoe matangazo kwa ajili ya siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.